Of Honorable Elachi. Now, with the Eid fast approaching, residents of Mombasa and Muslim faithful are preferring to shop at night. Most selling places have remained open at night for the entire month, and although a booming business, traders say they have made less sales compared to other years. Tobias Chanji with this report.
We meet Yasir Bakari at the famous Marikiti Market. It is around 8:30 in the evening. He has come to buy shoes for his wife in preparation for Eid celebrations.
Kwa hivi sasa nataka kumnunulia mke wangu, ndio nimeona hichi kiatu kinauzwa shilingi 400. Kaka, ni shilingi 400 hiki kiatu. Na mwisho 300. Na pengine weza nipunguzia zaidi hapo. Aya.
He says goods are usually cheaper during the last 10 days of Ramadan, but this year things are different.
Hali ya kimfuko, kiusemalo kweli, maisha yamekuwa magumu sana. Hichi kilio ni cha Wakenya wote. Sisi Wakenya hatutumii dola. Hii ujumbe umfikie president kwamba huu uchumi ashukishe chini. Uchumi unatumaliza, kuna shule zinatungoja, kuna matibabu yanatungoja. Kuna hii kama hii sasa shopping za watoto zinatusubiri.
Every type of commodity is on display at this market, oldest market. From shoes, clothes to foodstuffs, it is a last-minute shopping spree.
Sasa hivi ni ngumu, si rahisi vile, si kama mbeleni. Miaka hizo zingine zimepita, saa kama hii na Ramadhani mali imefikia kama 20 na kuanzia 20 kwenda juu, yani hapa kuna kuaga kumefurika sana, watu wanakuaga wengi sana, lakini kwa sasa hamna lolote.
And now they're accusing the government of slapping punitive taxes, making life unbearable for them.
Jaribuni sana muangalie wananchi wa kawaida, maana tuliwakampenia, tukawakampenia kabisa, mkituambia kwamba mtaangalia mwananchi wa chini, na sasa hivi mwananchi wa chini anaumia zaidi. Tumekaziwa sana. Naona ambao saa hii ile kitu ambao tuko nao, hata tulikuwa tunaambiwa mama mboga, mama mboga, mama, hakuna chochote ambao tuko tunaona. Hii serikali mimi, kwa vile kwa upande wangu mimi, si kwa upande wa serikali kwa wakati wa siasa, lakini saa hii hata ndio tumesikia ngumu zaidi hata kushinda mambo mengine.
Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.
And Eid Mubarak to my Muslim brothers and sisters. May all your duas be accepted as you celebrate Eid now. Meanwhile,